Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na leo katika afya ya uzazi tunakuja kuzungumza kitu ambacho nimekuwa nikipata maswali mengi sana hapa ya kwamba ipi njia rahisi ya kuhesabu siku za hatari na siku salama katika mzunguko wangu wa hedhi. Zipo njia mbalimbali ambazo unaweza ukatumia, lakini njia za haraka ni zile ambazo zinakusaidia uweze kupata jibu haraka pindi ambapo unahitaji. Lakini kwa nini uzifahamu hizi? Unatakiwa uzifahamu kwa sababu zitakusaidia katika kuweza kuepukana na mimba ambazo si za ulazima. Upo katika kipindi ambacho bado haujajiandaa kuzaa, kwa hiyo lazima ujizuie. Na kama upo katika kipindi ambacho unahitaji uzae, basi ni vema kuzifahamu siku hizi ili mradi kuzitarget iweze kutimiza lengo lako hilo. Sasa njia rahisi ni kwanza kutambua mzunguko wako wewe ni wa siku ngapi. Kuna mizunguko mirefu ya siku 31, 34 na kuna mizunguko mifupi sana ya siku 21, 24 na kuna mzunguko wa kawaida ambao ni wa siku 28. Kwa kawaida wanawake wengi wana mizunguko ya siku 28. Sasa kwa wewe ambaye una mzunguko wa namna hiyo, njia rahisi kwanza kutambua au kuimaki ile siku ambayo umeanza kuona damu ya hedhi. Yaani kwa mfano leo ndio siku ya kwanza ambayo umeona damu ya hedhi inatoka. Basi leo hii tunaihesabu kama siku ya kwanza. Kesho itatoka tena, utahesabu siku ya pili. Siku inayofuata utahesabu ya tatu. Unayofuata utahesabu ya nne. Utakuwa umemaliza period. Sasa unaendelea kuhesabu siku ya nne hiyo, siku ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa. Ikifika siku ya 10, hapo tunasema unaanza kuingia katika siku za hatari. Siku za hatari maana yake ni kwamba ukishiriki tendo katika siku hiyo mimba inaingia. Kwa hiyo kuanzia siku ya 10 uwezekano wa mimba kuingia upo, siku ya 11 upo, siku ya 12, ya 13, ya 14, ya 15 na ya 16. Hizi ndio siku za hatari za kushika mimba. Siku ya 17 pia unaweza ukapata ujauzito, ila inategemea na aina ya mzunguko wako. Kwa wewe ambaye una mzunguko wa siku 31, siku ya 17 unapata mimba vizuri tu bila wasiwasi wowote. Na kwa wewe ambaye una mzunguko wa siku 34, kuweza kushika mimba katika siku hiyo ya 17 ni rahisi. Lakini pia kuna wale ambao wana mizunguko mifupi. Kwa mfano wewe ambaye una mzunguko wa siku 21, yani kila baada ya siku 21 unaingia period, kila baada ya siku 21 unaingia period. Ndio maana yake wewe hata siku ya 10 kushika mimba inakuwa ni rahisi sana. Lakini wale ambao wana mizunguko ya kati, kwa maana ya siku 28, mostly mimba huwa inaingia siku ya 14. Lakini kuanzia siku ya 13, 12, 11 zote ni siku za hatari ambazo mimba inaweza ikaingia. Kwa hiyo hii ni njia rahisi sana. Cha msingi ni kuandika tu kwamba leo tarehe ngapi. Leo kwa mfano tarehe 18 na ndio umeanza kuiona damu ya hedhi leo. Basi unaandika pale tarehe 18 ni siku ya kwanza ambayo nimeiona damu ya hedhi. Tarehe 19 inakuwa siku ya pili. Tarehe 20 inakuwa siku ya tatu. Tarehe 21 inakuwa siku ya nne. Sasa unaenda hivyo hadi unapoipata siku ya 10. Kama upo katika nyakati za kutafuta mtoto, basi anza hapo na mzee, endeleeni kutafuta hadi unapofika siku ya 17. Hizi ni siku za hatari. Lakini siku salama kuanzia siku ya 18. Hizo ni siku salama. Siku ya 18, 19, 20 hadi utakapoona hedhi yako. Hizo zote ni siku salama, na unaposhiriki tendo katika siku hizo kwa kawaida mimba haiwezi kuingia. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi sana kuweza kuhesabu siku zako na ukazitambua ipi ni ipi. Lakini hedhi, kuhesabu siku za hedhi wakati mwingine ni changamoto na inakuwa kazi kama mzunguko wako unavurugika. Inakuwaje? Kwa mfano ndani ya mwezi mmoja ukaona hedhi mara mbili. Sasa hapa utahesabu vipi? Inakuwa ni kazi. Ndani ya mwezi mmoja umeingia hedhi mara mbili, au umepitiliza siku, badala ya zile siku 28 za kawaida ukajikuta hadi unaenda siku ya 40 haujaona hedhi. Hiyo sio kawaida. Sasa hedhi inapovurugika hivi, wengi na washauri tafuta tiba kwanza kuweka sawa hedhi yako. Hedhi inapotulia basi utakuwa unahesabu vizuri. Lakini kwa nini hedhi inavurugika? Ziko sababu mbalimbali, ikiwemo stress kwa maana ya msongo wa mawazo, ikiwemo magonjwa. Yapo magonjwa ambayo yanapelekea hedhi yako iweze kuvurugika. Lipo tatizo la hormonal imbalance kwa maana ya homoni za uzazi kuweza kuvurugika au kutokuwa sawa. Haya yote yanafanya hedhi yako iweze kuvurugika, na inapovurugika basi inakuwa ni changamoto kuweza kuzitambua siku hizi. Kwa hiyo tiba kuweka sawa hedhi yako zipo. Kama unapenda au ni mdau wa kutumia vitu vya asili, basi nitafute kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo, nitakupatia utaratibu. Kuna malipo kidogo utalipia, lakini mwisho wa siku utapata kujifunza vyakula tiba kwa ajili ya kuweka sawa hedhi yako. Lakini inapokaa sawa pia tutajifunza namna ya kuzihesabu tena ili mradi uweze kuzijua vizuri sasa zipi ni salama na zipi za hatari. Kwa kusema hayo, asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Lakini darasa zote za afya ya uzazi zipo kupitia WhatsApp kwa namba hizo ambazo zinaonekana hapo. Njoo utapewa utaratibu ili mradi uweze kujifunza vingi zaidi kupitia njia hiyo. Asanteni sana na niwatakie siku njema.